Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, tuko maeneo ya Tegeta Wazo, maeneo ya Chatembo, ambapo kuna habari zimetufikia sisi kama CMB Bright TV. Ni habari ambazo za mtoto wa umri wa miaka 10 ambaye inahusishwa kulagaiwa na mtu mzima katika swala la ngono. Sogea uendelee kufuatilia CMB Bright TV kukuletea habari nyingi na habari za hapa na pale. Karibu mpenzi wa CMB Bright TV, na hapa tunaelekea katika eneo la tukio ambalo yule binti ambaye anahusishwa na hilo jambo tunakwenda kuzungumza naye na kujua mengi ambayo yanaendelea katika familia, na yako mambo mengi ambayo wanaendelea kuyazungumza, lakini tutakutana na uongozi, lakini tutakutana na familia, tutazungumza nao kuhusiana na hili jambo ambalo limewagusa watu wengi katika jamii, na bado watu wengi wamezidi kuwa karibu nao kuungana na kujua ni namna gani ya kukomesha habari hizi na kutoa kabisa katika jamii hii. Tutazungumza na watu ambao wapo kwa ajili ya kulizungumzia ile habari, na kama unavyoona, na hapa ndo tuko njiani tunaelekea kwa ajili ya kuzungumza nao. Tutazungumza nao na watatuambia nini ambacho kimekuwa kikiendelea katika jamii hii. Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, kama unavyoona tuko katika eneo la tukio ambalo ni kwa yule binti ambaye wameshazungumza kuhusiana na habari hizo kwamba ni binti ambaye amekuwa akilagaiwa na mtu mzima katika swala la kingono. Kwa hiyo CMB Bright TV tuko na watu ambao wanaweza wakazungumza kuhusiana na hilo tukio, na hivi sasa tuko na mjumbe wa eneo hili la Chatembo Wazo Hili Tegeta. Na hapa tuko na mjumbe wa Chatembo Wazo Hili. Yeye atazungumza kwa vile ambavyo yeye kama mjumbe taarifa zimemfikia na kipi hasa ambacho anakijua katika hili tukio ambalo linaendelea mahali hapa. Mjumbe, habari gani?
Salama, habari ya saizi?
Asafi. Sisi CMB Bright TV tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nani kwa hili tukio ambalo linaendelea hapa katika nyumba hii. Wewe kama mjumbe una kipi ambacho unakifahamu katika hili tukio?
Mimi kwa majina naitwa Abdalla Ramadhani Mwinchande, ni mwenyekiti wa shina eneo la Chatembo, mtaa wa Wazo, shina namba 36. Mimi nilipokea taarifa kutoka kwa majirani wa huyu dada ambaye anaishi na hao watoto katika sehemu hii, lakini zimekuwa changamoto nyingi kwa huyu dada. Yeye hayupo nyumbani, watoto wanabakia wenyewe. Kwa hiyo yale mazingira ya watoto kubakia wenyewe, lakini pia hawaendi shule. Kwa hiyo kuna mazingira yanakuwa yanajitokeza ambayo yanakutana na changamoto hawa watoto kuweza kukutana na watu ambao hawaeleweki. Huyu ni fundi viatu ambaye anapita mtaani, ana changamoto ambayo akija hapa anawalaghai hawa watoto kwamba chukua 200, 100, anaenda nao. Lakini tukio limejitokeza kwamba kuna siku alipita hapa akaweza kufanya, akamwambia twende huku. Alipofika kwenye kipoli hapo juu katika eneo la kiwanda cha Wazo, akampa yule wa kiume shilingi 200, akamwambia aondoke, lakini huyu wa kike akamwambia hebu njoo tufanye kidogo. Kwa hiyo inaonekana ni mtu ambaye alikuwa anakusudia kufanya tukio ambayo baya kwa watoto, ambao watu hawa ni hatari sana katika maeneo yetu. Kwa hiyo mimi nitoe ushauri wa kwamba tujitahidi kufanya kazi zetu. Sisi wenye viti wa mashina tuna mamlaka ambao ni wenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa eneo husika kwenye shina. Kwa hiyo tujitahidi kutambua watu kama hawa. Mtu anapofika katika eneo lako lazima utambue anajishughulisha na nini, lakini historia yake ikoje. Kwa hiyo katika harakati za hapa na pale tulimbaini huyu bwana na jana, na tulimweka mikononi kuweza kumfikisha kituo cha polisi kuweza kupata uhakika ukweli wa jambo hili ukoje. Lakini watoto walielezea na yule bwana akaonekana kweli mazingira yake yanayoendelea sio mazuri. Kwa hiyo jambo hili ni hatari sana, lakini pia nitoe angalizo kwa wenye tabia hii waachane nayo kwa sababu ni hatari katika maisha ya kwetu. Mimi kama mzazi najisikia uchungu sana ninapoona watoto wanataka kufanyiwa tukio kama hili, na siwezi kuangalia jambo hili liweze kutokea na nitalikemea popote pale.
Na baada ya wewe kupata hizo taarifa kama mjumbe na tayari kuonana na mzazi, mzazi yeye ili taarifa alikuwa ameipokeaje na kipi ambacho alikuwa anakifikiria baada ya hilo tukio kutokea?
Mzazi aliipokea hii taarifa tu ambapo yule bwana alivyokuwa anapita akaipokea ile taarifa kwamba mtoto wake akamuonyesha kwamba huyu kijana alikuwa anafanya hilo jambo ni huyu hapa anapita. Kwa hiyo yule mzazi akamuita yule bwana amshonee kiatu. Alipomuita kumshonea kiatu, tukapeana taarifa, tukawa tumefika hapa, ndio bwana tukamweka chini ya ulinzi kuweza kumhoji kwamba alikuwa na makusudio gani, lakini maelezo yake yakawa ni ya Kurudi nyuma kueleweka haeleweki, ndipo tukaamua kumfikisha kituo cha polisi.
Na wewe kama serikali, wewe kama mjumbe wa serikali za mitaa, nini onyo lako kali kwa hivi vitendo ambavyo vimekuwa ni tabia endelevu katika sehemu tofauti tofauti? Wewe unawaambiaje watu ambao wanazo tabia wanazozifanya katika jamii tofauti tofauti?
Mimi ni mwenyekiti wa shina, ni mjumbe wa eneo husika, sio mjumbe wa serikali ya mtaa, ni mwenyekiti wa shina namba 36. Na maana mimi nafanya kazi chini ya uongozi wa serikali ya mtaa. Onyo langu kwa watu ambao wanathubutu kufanya jambo hili ni hatari, na katika upande wangu mimi, katika upande wa eneo letu, mimi kama kiongozi na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa shina langu, sitoweza kuwafumbia macho vitu kama hivi. Atakayethubutu kufanya kitendo kama hiki, basi sheria itachukua mkondo wake, na mpaka tuhakikishe kwamba anatiwa kwenye mikono ya sheria ili jambo hili lisiweze kuendelea.
Wewe kama mwenyekiti wa shina, una kipi ambacho unaweza kutoa msaada katika familia hii, especially katika hawa watoto ambao umesema kwamba ni watoto wadogo lakini hawajapata elimu mpaka sasa? Nini msaada wako kuelekea katika hii familia?
Msaada nilishaanza, nilimwandikia huyu mama barua kwenda serikali ya mtaa kwa ajili ya kupatiwa msaada, lakini hakuniletea mrejesho wowote. Kwa hiyo nakuja kuona pia mama ni chanzo cha changamoto za hawa watoto. Kwa hiyo jana tulikubaliana kuweza kushughulikia na huyu mama, anaonekana ni mwanamke ambaye anajijali yeye na sio familia yake, kwa sababu haoneshi jitihada yoyote kwa watoto wake. Ukimpa maelekezo hayafuati, kwa sababu shule sasa hivi ni bure. Nilimpa maelekezo kupeleka watoto shuleni, lakini mara ukija unakuta hayupo, hashindi nyumbani, watoto wanakuwa wenyewe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaanza kufuatilia mama yake ili kuweza kumuona anakaa katika msimamo wa kuweza kulea watoto wake, kwa sababu ni mwanamke ambaye hana ulemavu wowote na anajimudu. Kwa hiyo anapaswa kusimamia familia yake hata kama yuko mwenyewe hana mume.
Serikali ya mama si serikali ya mchezo mchezo. Na wewe kama mwenyekiti wa shina katika maeneo ya Tegeta, wazo hili maeneo ya Chatembo, kipi ambacho ungependa kutoa ushauri katika serikali ya mitaa na baadhi ya viongozi ambao wao wako chini yako na wale ambao wako juu yako kuelekea katika matukio kama haya na misaada midogo midogo kwa watoto ambao hawaendi katika shule za misingi na shule zinginezo?
Mimi ningeweza kutoa ushauri wa kwamba cha kwanza kabisa sisi wenye vitu wa mashina kufikisha taarifa katika sehemu husika, lakini kabla hujafikisha taarifa katika sehemu husika ambayo ni serikali ya mtaa, wewe umeonyesha jitihada gani ya kuweza kulipambania hilo jambo. Na ndio maana mimi nilichukua hatua ya kumwandikia barua huyu ya maelekezo kwenda serikali ya mtaa ili kuweza kufanyiwa jambo lake, lakini haina uhakika kama alifika au hajafika. Kwa hiyo nataka kumsimamia kuonesha ikiwezekana kwenda naye mguu kwa mguu kupeleka shule kuona kwamba watoto wanapataje kwanza shule, cha pili msaada wa kuweza kusomeshwa. Kwa hiyo naomba wenzangu, wajumbe wenzangu, viongozi wenzangu wasifumbie macho jambo la watoto kuto kusoma, lakini mazingira hatarishi ya ambayo yanasababishwa na wazazi kuweza watoto kukosa haki zao za msingi.
Mimi naomba nikushukuru sana mjumbe, kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye una nia ya kupambana na kuhakikisha kwamba watoto au watu wako wote ambao wako katika jamii yako wanakuwa katika usalama wa hali ya juu, lakini pia kwa jinsi ambavyo kwa sasa serikali yetu imekuwa na mtazamo wa tofauti kabisa na focus ya tofauti kuelekea katika mambo ya kimisingi sana, especially katika makuzi ya watoto na utazamaji wa watoto kwa wazazi. Lakini wazazi wengine wamekuwa wako kimya sana katika swala la kufuatilia maendeleo ya watoto wao, ikiwa katika mazingira ambayo wanaishi watoto wao, lakini pia katika mazingira ya shule kwa watoto wao. Wewe kama mjumbe, wito wako kwa wazazi ni nini hapo?
Wito wangu kwa wazazi ni kusimamia majukumu yao kama wazazi, kwa sababu mtoto ana haki zake za msingi: kuishi, kuendelezwa, kulindwa na kushiriki. Kwa hiyo wewe kama mzazi unapaswa kutambua majukumu yako kabla sheria haijachukua mkondo wake, kwa sababu mtoto ni wa kwako, lakini mtoto ni wa serikali. Utakapokuwa umezembea, mtoto atakapopata matatizo, sheria inaanza kwa mzazi. Wewe kama mzazi uliweza kuchukua jukumu gani ya kuweza kumsimamia mtoto wako na kuweza kuhakikisha anapata haki zake za msingi. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi waweze kuplay part yao ya kuweza kuona ni jinsi gani wanaweza kusimamia watoto wao kuweza kufanikisha haki zao za msingi.
Mimi nikushukuru sana mjumbe.
Asante sana.
Asante. Mpenzi wa CMB Bright TV, na kama tulivyoweza kumsikia Mwenyekiti wa shina amezungumza mengi kuelekea katika sakata hili la huyu binti, lakini pia tuko na majirani ambao nao wana yale ya kuzungumza ambao wameyashuhudia na kuyasikia wakati wakizungumzia kuhusiana na hilo jambo katika shuhuda tofauti tofauti katika mtaa huu. Na hapa niko na shuhuda ambaye ameshuhudia hili tukio jana. Wewe kama jirani, baada ya kupata taarifa hiyo, hatua gani ya kwanza ambayo ulichukua
Mimi hatua ambayo nilichukua baada ya kupata taarifa hiyo, mimi niliona kwamba hilo swala ni zito kwangu mwenyewe, sitaliweza mimi peke yangu, nikabidi niwaite majirani wengine ambaye tulishirikiana nao hapa kumhoji huyo jamaa, na mpaka hatimaye tukamuita mjumbe wa eneo hili, ndio tukaweza kumweka chini jamaa, akaweza kupelekwa kwenye kituo cha polisi.
na wito wako kwa wazazi?
Wito wangu kwa wazazi, mimi ninashauri, hasa mimi ninashauri kwanza, kikubwa zaidi ni hawa watoto wasaidiwe wapate elimu, kwa sababu kilichowapata hawa watoto ni kwa sababu ya kuwa nyumbani muda watu wenzao wako darasani na wao wanakuwa huku nyumbani, ndio mazingira kama haya yanakuja kuwapata.
Nikushukuru sana mzee.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, sasa kama mlivyoweza kusikia majirani wakizungumza kuhusiana na habari hizo ambazo si jambo zuri katika jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Wako mabinti, wako watoto ambao wao wanapata shida sana katika jamii zao wanazoishi ikiwa hawaendi shule, lakini pia kuna mahitaji mengi ambayo wanakosa wao kama watoto. Na hapa nipo na binti pamoja na mdogo wake, na huyu ndo binti ambaye yeye anahusika sana na hili tukio. Ujambo binti?
Shikamoo.
Baba, unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther. Unaweza ukatuongezea sauti kidogo?
Naitwa Esther.
Esther, kuna habari ambazo tumezipata sisi kama CMB Bright TV ambazo zinakuhusu wewe. Ni kwamba kuna mzee ambaye huwa anakuja hapa nyumbani na anakutana na wewe, anazungumza na wewe kwa kulaghai katika swala la kingono na kupatia vipesa vidogo vidogo ili aweze kutimiza haja zake. Hiyo habari ikoje? Mlianza vipi mpaka kufikia katika hatua hiyo?
Mimi nilikuwa niko nyumbani, huyo mbaba akawa anapita, akaenda hadi pale dukani akaniita, akaniambia hivi kwamba anataka nikutume. Nikasemaje wapi? Akasema hivi pale chini. Akasema hivi hela nimeiacha, lakini kule ambao anashona nguo. Akawa itabidi tu tukachukua hiyo hela, tukaenda hadi huko. Akampa mdogo wangu 200, akamwambia sasa nini wewe nenda. Kwa hiyo itabidi nibaki mimi pale. Nikamwambia John usiende. Yeye akawa ameenda hadi kwenye majani, akaniambiaje wewe 200 yako nitakupa huko huko, twende tukafanye kidogo. Tukakimbia. Mara ya pili tena nilituma kule chini dukani, akasema nikakutana naye kule, ashaingia kati hadi kwenye nyumba, akaniambiaje njoo njoo mara moja tu, unashika ukuta, mimi nakuwa mbele yako mara moja. Nikakataa, nikaondoka. Mara ya tatu nimekaa hapa nyumbani, akaja hadi hapa nyumbani, akaa anapita hapo, akaniambiaje njoo mtoto na malingo mazuri, njoo nifuate, twende twende. Ndio nikaa nimeingia ndani, sikumfuata.
Kwa hiyo alikuwa anakuambia njoo kidogo tufanye kwenye majani, sio?
Ndio.
Mara ya pili akaja akakuita katika nyumba ambayo haijaisha. Lakini katika hizo mara zote ambazo amekuwa akikuita, kuna hata mara moja ambayo wewe ulimfuata alipokuitia?
Hamna, sijamfuata.
Kwa hiyo yeye akawa na mazoea ya kukufuata wewe mara kwa mara na kuja kukwambia twende huku twende kule, lakini haukuwa tayari. Na wewe ulimgunduaje kwamba atakuwa na nia mbaya na wewe?
Nimemgundua kule hadi tukaenda kule kuchukua hiyo hela, na hadi alivyonipeleka pale kwenye, nilipomkuta pale kwenye nyumba na hapa alivyopita.
Kwa mama yako naye nini ambacho alichukua hatua gani baada ya kufahamu kwamba kuna mtu ambaye anataka kumharibia binti yake katika mazingira ambayo si sawa?
Nilipomwambia ndo mama akafanya hivi, alivyomwona na alipita, nikaambia mama yule pale ambaye hakuwa anapenda sana kutuitaita. Mama ndo akatoka nje akamuita, njoo unishonee viatu. Ndo akaja, nikaenda kumwita yule pale babu akaja. Alivyokuja ndo akaanza sasa kumuuliza, akaanza kumuuliza kwanza mdogo wangu, ndo nikafuata mimi, akaanza kukataa, akaanza kukataa. Tukasemaje? Akasema eti tukopo tunamuomba. Nikamwambiaje mimi hata sikuwa na kuomba, lakini anakopa anang'ania eti ni uongo, eti ni uongo, wakati ni ukweli.
Na Kuhusu swala la shule, mwenyekiti amesema kwamba wewe uende shule. Ni kweli uende shule?
Ndio.
Kipi kinachosababisha wewe kutokwenda shule?
Kinachosababisha mimi, kwa hiyo mimi nachojua tu ni uhamisho ndo ambao sijui, ndo ambacho nakijua hicho, lakini vitu vingine mimi sijui.
Mwanzoni ulikuwa unasoma wapi?
Nilikuwa nasoma Nzasa.
Na mpaka sasa ni kwamba mamako amekwambia anashughulikia swala la wewe kufanyiwa transfer au uhamisho wa kwenda shule nyingine, au hakuna process zote za mamako kufuatilia swala la wewe kwenda shule?
Kasema mama kwamba atanisomesha huku huku.
Ana mipango gani ya kupeleka shule? Na sasa hivi uko na umri wa miaka mingapi?
Na miaka 10.
Ilifaa uwe shule sasa hivi. Sasa kama mama anataka kupeleka shule na wakati unazidi kwenda, unatarajia nini? Au ulishamwambia mama kwamba unahitaji kwenda shule na yeye akakujibu nini?
Nishamwambia akasema tu atanipeleka.
Atakupeleka. Na mdogo wako?
Mdogo wangu kasema yeye eti bado kusema bado hajajua, kwa hiyo akasema hivi itabidi apelekwe pale chini pale ili aweze kufunzwa kwanza.
Vipi kuhusu mazingira ambayo unaishi, labda kuna chochote ambacho ungependa kuiambia jamii ambayo inakutazama sasa hivi hapa ili waweze kuwasaidia? Ni kitu gani ambacho wewe kama binti ambaye unahitaji kwenda shule lakini mpaka sasa bado hujapata mazingira yote wewe kwenda shule, au mazingira unayoishi huenda yakawa ni magumu ya wewe kwenda shule, nini unaweza kuwaambia watu ili waweze kukusaidia? Na watu wanakutazama sasa hivi, serikali pia inasikia sauti yako na inasikia wito wako, lakini serikali pia inasikia kilio chako. Kwa hiyo nini ambacho unaweza kuzungumza sasa hivi ili wewe kupata msaada?
Cha kwanza niende shule. Cha pili ni
Mamako anajishughulisha na nini?
mamangu anafanya kazi ya mantilie.
Labda kuna mtu yoyote alishaonyesha nia ya kuhitaji kutoa msaada katika familia yenu na ikashindikana, au kuna baadhi ya vitu ambavyo vilizuia kwa ninyi kupata msaada, au
Kweli mimi sijui.
lakini unatamani kwenda shule? Wakati unatoka huko kuletwa huku ulikuwa unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Na baba yuko wapi?
Baba uko Kigoma.
Katika familia yenu wewe ndio mkubwa au kuna wengine zaidi yako?
Kuna wengine zaidi yangu.
Wao wana participate vipi au wanahusika vipi na familia yako katika swala zima la kutoa misaada?
Sijajua bado.
Mkubwa ni kaka, dada?
Kaka.
Okay, na kuanzia asubuhi mama yenu ametoka hapa nyumbani, labda kuna chochote ambacho mmekipata mpaka sasa?
Sasa bado.
Hamjala mpaka saizi? Hamjanywa chai?
Ndio.
Kwa kweli embu ongea kitu ambacho unaweza ukakiongea kikamgusa mtu mwingine yoyote kwa mazingira wewe ambayo kama binti wa darasa la tatu unahitaji msaada kutoka kwao. Ongea, kuwa huru. Unataka kuwasaidie ni kitu gani hasa? Esther, mamako anawachia pesa ya kula?
Anatuachiaga unga.
Anachia unga. Masuala ya mboga?
Anasema mboga hizi hapa.
Kuhusu swala la chai?
Achagi.
Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright, ni kweli kama wanavyosikia na kama wanavyoona pia familia ni kweli inahitaji sana msaada. Familia inahitaji sana kuhusu swala la kusaidiwa na jamii ambayo inawazunguka, lakini pia hata serikali yetu pia tunaomba ijitolee kuwasaidia familia hii. Ni kweli wanaishi katika mazingira magumu, lakini pia msaada pekee uliobakia si kwa mama, kwa sababu watu wako wengi ambao wanaweza kuwasaidia, lakini pia jamii inayowazunguka. Watoto wao wanaishi katika mazingira magumu sana, au wanapatikana hapa Tegeta Wazo, maeneo ya Chatembo. Lakini pia kama kuna mtu yoyote anahitaji kutoa msaada, anaweza kuonana na mwenyekiti wa shina ambaye tayari ameshapita hapo, amezungumza, atapata maelezo ya kutosha, lakini pia atatoa msaada wao. Familia hii inaishi katika mazingira ambayo si mazingira rafiki, kama wanavyoona binti wa miaka 10, lakini pia kuna mdogo wake ambaye wote walihitaji kupata elimu lakini wako nyumbani. Ujambo mtoto?
Jambo.
Unaitwa nani?
Joni.
Joni, unapenda kwenda shule?
Ndio.
Ukimwambia mama nataka kwenda shule anakuambia nini? Au hujai kumwambia?
Je, kumwambia.
Lakini unatamani kwenda shule.
Dada anasema kuanzia asubuhi ya mjala.
Ndiyo,
Ni mazingira ambayo mnaishi kila siku au ni leo tu?
kila siku.
Huwa mnaweza mkashinda njaa kuanzia asubuhi mpaka mama atakavyorudi, si ndio?
Ndiyo,
Sasa hivi watu wanakutazama kupitia TV. Hapo hujavaa shati, je, ni kwamba nguo hauna kabisa au nguo zako zote chafu?
nguo zangu zote chafu.
Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, hii ni familia ambayo ipo ukiwa, ni familia ambayo ni sawasawa na familia ambayo iko yatima, hahitaji kujielezea zaidi, lakini kwa mazingira ambayo yapo wewe pia unaweza ukashuhudia na unaweza ukaona pia. Sisi kama CMB Bright TV tunaendelea kuripoti habari katika mazingira haya ya Tegeta Wazo, ambapo kuna mambo ambayo yamejitokeza, si jambo rafiki wala si jambo la kuifurahisha jamii. Mama, habari gani?
Salama sasa hizi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Grace Mbosso.
Hizi habari ambazo zimetokea katika mtaa wako ni habari za namna gani kwako wewe kama mzazi?
Mimi habari hizi kwa kweli nazijua kwa muda mfupi ambao kuishi na hao watu hapa. Kwanza nazijua hivi, nianze na ambalo kwanza hawa watoto wana mdogo wa kaka yao. Kaka yao yule ana lidude la hapa likubwa tu ambalo mdomo umekaa upande. Kaka yao ni mtoto mdogo sana ambaye kiasi nilichomchunguza ameniambia yupo darasa la 5. Kwa hiyo shule moja kwa moja hamna. Kwa hiyo kulingana na maelezo ya hawa watoto, maana kwa mamake nilijaribu kufuatilia, mamake alishindwa hata kumpeleka wapi hospitali. Kwa maana yule mdomo bado unazidi kufanya nini? Kupinda. Kwa kweli nashukuru sana nyie kwa kutembelea huku. Hawa watu wanaishi katika mazingira magumu. Isitoshe hata maji waliokuwa wanakunywa walikuwa wanafanya kuchotea kwenye beseni la kufulia, beseni hilo hilo ndo la kuoshea vyombo, beseni hilo hilo ndo la vyombo. Kwa hiyo kwa kweli wanaishi mazingira magumu sana. Siwezi nikaongea sana. Nyumba ni ya pili, alivyoongea mjumbe, alivyoongea kaka aliyotoka hapa, nyumba ni ya pili kufukuzwa kama mbwa, yani hawana makazi. Maji wanayotumia wanafanya kuchota bure na wasaidia pale, watoto wanaishi kwa shida kubwa sana. Kwa hiyo ningeomba mama yetu Samia aweze kuliangalia hili pamoja na viongozi ambao walioko kwenye serikali kubwa kubwa hizi waweze kuliangalia jambo hili, kwa sababu watoto hao wanateseka, wanaishi kama hawana wazazi, kama hawana walezi mtaani, yani wanateseka kweli kweli, yani mpaka ninavyoongea na machungu kuhusu watoto hawa.
Kwa hiyo nyinyi ndo raia ambao mnajaribu kuwasaidia katika mambo madogo madogo.
Ndiyo.
Wakati huo yeye kama mzazi huwa anazipata taarifa za kwamba kuna majirani ambao wanasaidia familia yako,
Mama yule analijua, analitambua.
na kipi ambacho yeye anazungumza katika hayo mambo?
Kwa kweli jana hapa aliojiwa jana, kwa sababu alitokea jambo la mtoto huyu, kuna mtu kama alivyoelezea kwamba kuna mtu aliyekuwa anataka kumlawiti, sijui kumlawiti, sijui kumbaka. Kwa hiyo jana aliojiwa na tuna baba mmoja ambaye ni askari hapa mtaani kwetu, alijaribu kumhoji yule mama, akasema hili swala la watoto kutokwenda shule ashalipeleka kwa viongozi, mwenyekiti wa serikali za mitaa, viongozi wetu kama huyu mwenyekiti huyu wa serikali za mitaa ashalipeleka. Kwa hiyo yale mambo yapo wapi? Mkononi mwa serikali. Kwa hiyo ni kwamba hatujajua kwamba linafanyiwa kazi lini ili hawa watoto waweze kwenda shule.
Kwa hiyo katika haya mazingira ambayo wanaishi, hata nyumba yenyewe inakuwa haina choo wala bafu.
Nyumba haina choo, nyumba haina bafu, nyumba yenyewe wanaelala ni nyumba ya kupanga. Nyumba yenyewe kama mnavyoiona hii hapa ni ndio nyumba wanaishi na bado wanalipia kodi, hawana choo, hawana sehemu ya kuogea, wanafanya kuchota maji na dumu, wanapeleka huko nyuma, wanaenda kuomba sehemu ya kujisaidia, sehemu ya kuogea.
Una nini cha kuwashauri wazazi wenzako ambao wao pia wako na familia zao na mabinti wadogo na vijana wao wadogo ambao hawawatazami kwa ukaribu?
Moja, kabla sijaenda kwa wazazi, nilikuwa naililia serikali yetu, serikali ya Mama Samia, mama yetu, viongozi walioko kule wajaribu kuliangalia hili. Kwanza kwa mtaa wetu huu wa Chatembo, ajaribu kuitembelea. Moja, hatuna hata barabara, watoto hawana shule, wanaenda shule mbali, wanavuka barabara, watoto wetu kila siku wanagongwa. Tungeomba kwanza serikali ichukulie hilo. Pili, tungeomba mama yetu Samia aweze kulitembelea hili, atume viongozi wake waweze kuliangalia hili ili waweze kujua kwamba watoto wetu wataishi katika njia gani ya kuwasaidia watoto wale waweze kupata haki kama binadamu wengine. Tungeomba mama yule afanye juu chini kuiangalia familia inayoteseka kama hii hapa, na ningeomba wazazi wenzangu, ndugu zangu, majirani, hawa watoto na watoto wengine tuweze kuwachukulia kama watoto wetu.
Kwanza kabisa Nafikiri hata mama yao pia huwa anapata moyo na kufarijika kwa kusikia namna ambavyo majirani wanajitoa kwa ukaribu zaidi kwenye swala la kusaidia familia. Kama hivi sasa watoto wanasema hawajala kuanzia asubuhi, hawajanywa chai wala hawajafanya chochote mpaka hivi sasa. Na kutegemea kwao chakula wanasubiri mpaka mama yao atoke kazini. Nini kama majirani watoto huwa mnawasaidia vipi kuanzia asubuhi mpaka jioni wakiwa mama yao akiwa bado hajarudi?
Ukweli hata asubuhi tulikuwa tunaliongea na jirani yangu hapo, akaniambia alijitoza kwa mtoto huyu mdogo John, akamwambia muda wote ukiwa na njaa uje pale nyumbani, ukipata chochote kitu utakula. Kwa hiyo kwa kweli kwa asubuhi sijaweza kufuatilia ili nijue kwamba wale watoto walikuwa katika mazingira gani au wameishije mchana wa leo, lakini mara nyingi hawa watoto watu tulikuwa tunawabeba mboga mboga, unga, chakula kikiwepo tunawapa, maji ndio kama hivyo niliwaambia wao wanachota maji bure pale nyumbani. Nilikuwa na vimboga mboga ndio kama hivyo wanachuma, vingine wakajiongeza ndio wamepanda panda huko, ndio maisha yao.
Shukrani sana mama.
Amina.
Kama unavyosikia majirani wanazungumza mengi kuhusiana na hili jambo. Lakini pia serikali ilitazame kwa ukaribu hili. Wanahitaji msaada wa watoto kama tulivyokwisha kusema, wanahitaji msaada wa hali na mali. Hawana nyumba hapa kwenyewe inavyosemekana ni kwamba wamehifadhiwa tu, hawalipi kodi wala cha nini. Ni kwamba wanahitaji misaada ya hali na mali, watoto waende shule, wapate sehemu ya kukaa, lakini pia wanahitaji mengi. Nyumba haina choo, nyumba haina bafu, mpaka waende kwa majirani. Kwa hiyo tunaomba mama uwaombee msaada.
Mimi ningeiomba serikali yetu, nikianzia na viongozi ambao wanaitizama familia hii hapa walioko karibu hapa, waweze kulifikisha hili kwenye ngazi za juu ili watoto kwanza waweze kupata shule, waende shule kama watoto wengine. Na pili, mama huyu aweze kuangalia kwa kina kwa jicho la tatu, aweze kupata makazi, sehemu ya kuishi pamoja na familia yake.
Asante sana mama. Watoto hawa wanaishi katika mazingira ambayo si rafiki, wanaishi katika mazingira mabovu kweli kweli, lakini wanahitaji msaada, wanahitaji kupata chakula, wanahitaji kupata mavazi, pia wanahitaji kupata elimu. Kama unavyojua, elimu ndio ufunguo pekee wa maisha ya kila Mtanzania. Hawahitaji chochote kujielezea wakati mazingira wewe mwenyewe unayaona. Hawana chakula, hawana unga, hawana sukari. Lakini pia hata sehemu ambayo wanaishi si sehemu nzuri, si sehemu salama. Watoto wanahitaji kupata sehemu, serikali wasaidie, lakini pia hata jamii kama kuna mtu ambaye anaweza kuwasaidia pia ni jambo la kushukuru, kwa sababu sehemu ambayo wanaishi ndo kama hapo wanavyoona. Lakini pia mama yao wametoka kwenda kujitafutia chochote kila ambacho wanaweza wakapata watoto. Watoto wanavyosema kuanzia asubuhi hawajala chochote, hawajapata chochote kuanzia asubuhi mpaka sasa. Kikubwa zaidi naomba raia wema, lakini pia hata serikali iweze kuwasaidia chochote ili watoto waende shule, lakini pia wapate chakula. Sisi kama CMB Bright TV tunaripoti na tunaendelea kuwa karibu nawe katika kila hatua ambazo tunapita. Tutakuletea mengi kuhusiana na familia ambazo zinaishi katika hali duni katika serikali yetu, lakini katika mitaa yetu tofauti tofauti. Na hapa leo tumekuletea taarifa hii kutoka hapa Tegeta Wazo ya binti Esther ambaye yeye amekuwa akilagaiwa katika swala la kingono na mtu mzima mwenye takriban miaka 45. Yako mambo mengi ambayo hatuyajui, lakini sisi kama CMB Bright TV tutaendelea kukuletea habari kede kede kuhusiana na habari kama hizo. Mimi nawaletea hizi, lakini bado ziko nyingi. Usikae mbali nasi kuendelea kupata taarifa nyingi kutoka hapa CMB Bright TV. Kwa sasa mimi ni wage wa mabinti. Binti, sisi tunatoka.
Haya,
Lakini pia serikali imesikia, serikali itaona hili jambo na mtapata misaada.
asante.
Mimi naamini mtaenda shule. Umesikia kijana?
Haya.
Mtapata msaada, mtapata chakula, mtapata mavazi, lakini pia mtaenda shule.
Haya.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV. Kaa nasi.